Hello. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, mfanye mchumba wako akuoe haraka au mpenzi wako umuoe haraka, kwa mwanaume na mwanamke. Habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois. Ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, ninaamini universe, ninaamini nguvu za asili, ninaamini mitetemo iliyoko ndani yangu. Mpendwa mtazamaji, katika kipindi cha leo nitafundisha ufanyeje ili kusudi mchumba wako aweze kukuoa haraka, kama wewe ni mwanamke au binti, au mume wako aweze kukuoa haraka. Kumekuwa wakati mwingine mtu anakuzungusha zungusha, anakuchezea, anakulia hela zako, anakuzungusha zungusha, mtu mwenyewe anakuwa haeleweki. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kufanya kwa kutumia home remedies. Kumbuka nilikwambia tunatumia tiba za nyumbani, ni vyakula vya nyumbani. Tunatumia vyakula hivi hivi kumanifest kwa nguvu za sheria za ulimwengu na nguvu za asili. Tunatumia vyakula hivi hivi kutibu magonjwa mbalimbali na tuna dua za novena. Sasa endapo una mpenzi au mwanaume ambaye anakuzungusha zungusha kukuoa au mwanamke ambaye anakuzungusha zungusha usimuoe, utatakiwa ufanye kitu kifuatacho. Kumbuka sheria za ulimwengu zinataka uamini nguvu za ulimwengu, yani universe. Unaaminije? Kwa kutamka, kwa kumanifest, unadhihirisha na vitu vinakuwa manifested, yani vitu vinatokea. Hakuna kitu duniani kinatokea hivi hivi mpaka utamke, utamke na ufanye kitendo. Kwa hiyo kwa mfano, utachukua karatasi nyeupe kama hii, unaiona? Halafu utaandika maandishi, utatumia kalamu nyeusi au nyekundu. Labda utaandika mwanaume anataka kukuoa, labda wewe ni mwanamke kwa mfano, mwanaume anataka kukuoa anaitwa Festo Zakayo. Huu ni mfano. Nitaandika Festo Zakayo nioe mimi Lois Joseph. Itaonekana hivi: Festo Zakayo nioe mimi Lois Joseph. Halafu utaiwekea uhai, pumzi ya uhai, pumzi ya uhai. Festo Zakayo nataka unioe mimi Lois Joseph. Utatamka mara 7. Utamanifesti mara 7. Kumbuka chochote unachotamka universe inasikia na itakupa majibu. Pili, kumbuka mwili wako uwe msafi. Halafu ukishamaliza, nadhani umeona tumeandika Festo Zakayo nioe mimi Lois Joseph. Halafu utaikunja karatasi yako kukuelekea wewe. Wakati umeshatamka mara 7, utaikunja karatasi mara 3 namna hii. Festo Joseph nataka unioe mimi Lois Joseph. Halafu utaikunja hivi. Ukishakunja utachukua kitunguu. Hiki ni kitunguu. Hiki utakikata katikati, usikitenganishe. Nadhani unaona, usikitenganishe, hakikisha kisitengane. Nimekikata lakini bado kimeungana, utaacha nafasi kidogo. Halafu utachukua hii karatasi yako utaingiza katikati ya hiki kitunguu, sehemu ambayo umekata. Hakikisha kisiachane. Kumbuka tumesha manifest, kwa hiyo tunafanya kitendo sasa. Tunatumia sheria ya nguvu za asili. Hiki ni kitunguu. Utashukuru Mungu. Mungu asante kwa ajili ya mwanaume huyu, kwa sababu wanaume ni zawadi kutoka kwa Mungu, mwanamke ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ili mwanamke uheshimike, ukiwa na mpenzi wako au mume ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo utamshukuru Mungu, utamwambia Mungu asante kwa ajili ya huyu mwanaume, na kwamba Mungu ukapate kumlinda. Mungu nakuomba ukapate kunisaidia kupitia nguvu hizi za asili niweze, kwa sababu Mungu ndo aliomba hiki kitunguu, niweze kuolewa na huyu mwanaume Festo Zakayo. Utatamka mara 7 kila siku kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 utaenda ukakichimbie kwenye mti ambao uko hai au bustani ya maua, sehemu ambayo mtu hawezi kukichimba.
Au ukiona huna kabisa sehemu ambayo unaweza kwenda kuchimbia, utaenda ukafukue shimo, fukia. Kwa sababu mtu akiona kitunguu iko namna hii anaweza akakichukua. Na maana utakuwa umemanifest bure na hakuna kitakachodhihirika. Kwa hiyo ukishafukia, mshukuru Mungu, halafu unaweza ukatoa sadaka kidogo kwa mtu yeyote maskini au nani au watoto, halafu subiria nguvu za ulimwengu zitatenda muujiza. Huyu mtu ni lazima atakutafuta. Na kingine, hakikisha mwili wako ni msafi. Mwili msafi maanake jitahidi kuoga sana kwa chumvi ya baharini, au unachanganya katika maji yako ya kuoga chumvi ya baharini au maji ya mvua. Maji ya mvua, mwili wako utakapokuwa msafi, hauna watu wanaokutuhumu, na jitahidi huyu asiwe mme wa mtu. Labda kama dini yako kama Waislamu inaruhusu kuwa mke zaidi ya mmoja, hapo sawa, lakini sio kama dini ya Kristo na unavunja ndoa ya mtu. Kuna wanawake wengine unaweza ukavunja ndoa yake akaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, utaharibu maisha yako yote mpaka watoto wako. Kwa hiyo jitahidi mtu unaye manifest namna hii asiwe ameoa, au labda awe ameoa waliachana. Labda walioachana ndoa ikavunjika namna hiyo. Kwa hiyo uta manifest kwa muda wa siku 7, kisha utakichimbia au utakifukia kwenye bustani ya maua. Jitahidi mtu asikifukue, lakini nafikiri kwa usalama zaidi ni kukichimbia. Utafanya hivi na baada ya muda huyu mtu, haitachukua hata siku 7, huyu mtu ataanza kukutafuta, na hata asipokutafuta jitahidi wewe umtafute. Na jinsi ya kwenda kuonana naye, kisha mwili wako unakuwa msafi, alafu kama utaweza lamba asali, halafu unaenda unamtafuta. Asali mbichi ni nzuri sana, au uende kabla hujala kitu chochote. Kwa hiyo atakusikiliza ombi lako, na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, yani nguvu ya universe, mambo yako yatafanikiwa. Naitwa Tabibu Lois, napatikana katika nchi ya Tanzania na napata message kutoka nchi mbalimbali. Tafadhali na kusihi, kama ukiwa na mashaka, mimi ndio maana naonekana sura yangu. Ukiwa na mashaka njoo ofisini kwangu. Nina ofisi napatikana Mwanza, jiji la Mwanza. Ukitaka kuniita uliko utalipia gharama. Watu huwa wananiita, lakini itakubidi uingie mfukoni ulipie gharama. Na kuja kwako na sikai kwa mtu zaidi ya siku 3. Labda kama nina dua za novena ndio naweza nikakaa siku 9 alafu ninaondoka. Na sasa hivi tutakuwa tunasoma dua za novena mara moja kila mwezi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anahitaji sana la dua za novena tutakuwa tunasoma. Mtazamaji, ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Mimi ninatibu magonjwa sugu. Ukiwa na magonjwa makubwa makubwa, nenda hospitali karibu iliyo karibu na wewe utibiwe. Kule kuna madaktari, kuna maprofesa wamesoma. Lakini umejaribu huku na huku imeshindikana, basi nakusihi njoo unione. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, ninatibu uvimbe wa tezi dume kwa muda wa wiki 4, uvimbe wa fibroids kwa wanawake na kwa wanaume. Oh, fibroids, uvimbe kwenye mfuko wa kizazi kwa mwanamke, uvimbe wa sentimita 7 natibu kwa muda wa mwezi mmoja, uvimbe unaisha. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, shinikizo la damu likiwa juu sana, tunaishusha kwa muda wa siku 30, inakaa normal. Lakini kama pressure imeshaleta madhara, utatakiwa utumie dozi yetu miezi miwili, labda umepigwa stroke ama moyo umepanuka. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha sukari, sukari inayopanda sana, madhara ya sukari ni makubwa sana, nimeshaelezea katika video zilizopita. Na tunazo dawa za macho. Macho kushinda kuona mbali au karibu, wakati mwingine ugonjwa wa kisukari unaharibu sana macho na pressure. Kwa hiyo kama unavyo vyote hivyo, tunatakiwa tushushe vyote, tuishushe sukari, tushushe pressure na tutibu macho. Macho yanayowasha sana na kuota vinyama hapa mwanzoni kwa sababu ya matumizi ya mionzi, unatumia dozi yangu kwa mwezi mmoja, yataacha kuwasha baada ya wiki moja. Na tunazo dawa za meno, tunazo dawa za kusafisha figo na ini, hatua ya kwanza na ya pili. Tunazo dawa za kansa, hatua ya kwanza na ya pili. Usije ukiwa hatua ya tatu, hatua ya kwanza na ya pili, na kutibu bila wasiwasi, unapona. Na tunatibu magonjwa sugu mbalimbali, siwezi kuyataja yote kwa sababu sipendi kipindi kizidi dakika 10. Napatikana kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Lakini pia tunazo dua za novena kwa mtu ambaye amekushinda kabisa, labda umezurumika, umefanya biashara na mtu akakudhulumu. Na shuhuda za novena nyingi sana. Mimi kuna mtu pia aliwahi kunidhulumu pesa nyingi sana, na nilimuonya nikamwambia nirudishie hela yangu Akanijibu dua, ni tajiri sana. Akanijibu dua la kuku alimfikii mwewe. Nilimwambia nakupa mwezi mmoja uwe umenirudishia hiyo hela. Akabisha. Nilipoanza kusoma dua ya novena nikamshukuru Mungu. Nilisoma siku 9. Baada ya siku 40 alinitafuta yeye mwenyewe. Akaniambia, Lois, nimeamua kurudishia hela yako lakini nitakurudishia kwa awamu 2. Na kweli nashukuru Mungu ile hela ilirudi. Kwa dua ya novena wakati mwingine inaondoa kiburi ndani ya mtu. Mtu mkorofi. Na wakati mwingine dua ya novena, ha? Kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza, hii nilifundisha katika video iliyopita. Mungu alimwambia Musa, liko pigo moja bado. Wakati mwingine kuna mtu amekalia hatima yako. Unajua kabisa labda uliachiwa mali za urithi, ulimpa mtu akuchukulia mzigo, ulifanya hivi, mtu anakubambika tu ili akudhulumu hata kitu chako chochote, anakuharibia familia yako, amepata labda ka mwanamke, kama raya, umehangaika na mume wako kutafuta mali, anapata kachangudoa kana mloga, mwanamume anakuwa haeleweki, mke wako anakuwa haeleweki. Soma kitabu, jifunze sana kusoma vitabu vitakatifu vya Mungu, kwa sababu neno la Mungu inasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, anaangalia neno lake ili aitimize. Ninajua Biblia kweli kweli, mwanzo mpaka Ufunuo. Ukisoma kitabu cha Ezekiel sura ya 10 na kitabu cha Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza, liko pigo moja bado. Ukiona mtu anaharibu hatima ya maisha yako, anataka ufe, achilia pigo moja la Mungu. Pigo la Mungu ambalo alimwambia Musa kwamba Farao amekuwa na kiburi yeye, liko pigo moja bado. Achilia pigo moja. Haitachukua hata siku 40, atakupa habari, yeye mwenyewe atakutafuta. Utapata habari zake lazima. Kwa hiyo wakati mwingine tujifunze kuachilia mapigo ya Mungu juu ya watesi wetu, juu ya adui zetu. Wakati mwingine unafilisika, umesoma, huna kazi, kumbe kuna mtu anachezea nyota yako. Kuna mtu amekalia hatima yako. Kuna mtu aliiba kitu chako, anatumia nyota yako. Wewe mambo yako hayafunguki, hayafanikiwi, kila kitu kimeharibika. Achilia pigo moja. Achilia pigo moja kwa Farao. Farao wa maisha yako anayeharibu hatima yako na maisha yako na familia yako. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Bye.